Wewe unasumbua nini wakati unakula vitu vya watu? Kuna mtu alikutuma hapa ha? Mbona unasumbua sumbua, unaitaita, una shida gani eh? Au unataka tukupige kirungu kimoja kipasue iko kichwa ha? Wewe unakaza kutafuna tu kama mchwa, kutafuna tu kama mchwa. Hujui zile ni biashara za watu ambazo wanafanya kazi na wanazitegemea ili waweze kupata kipato. Sasa wewe aliyekwambia ule kama mchwa ni nani? Hebu kaa tena, usisumbue. Umesikia wewe? Hapana afande, lakini sasa afande, si unajua yani tumbo lilitetemeka, kuna harufu moja hiyo ilipigwa, pua zikasikia eh? Nikasema ni nini? Nikajikuta tu miguu inaenda, miguu inaenda, miguu inaenda. Nafikiri afande, mimi mwenyewe nilitaka, we mwenyewe ungekuwepo pale, yaani ungesikia hiyo harufu ungeenda. Lakini afande, sasa mimi naita kwa sababu kule nyumbani kwetu watakuwa wajui mimi niko wapi. Nataka sasa umpigie shangazi yangu Kipusa, umwambie kwamba mimi niko hapa nimefungwa eh? Yeye atakuja kunitoa. Ah, afande, afande, unajua mimi ni msanii naimba imba huko ah. Sasa nilivyong'ata kile chakula nikamwambia kwamba mimi nitawatangazia kwenye nyimbo zangu. Sasa yeye akaona kama namchezea, wakati mimi kweli ni msanii. Wewe usilete mchezo hapa, umesikia wewe eh? Ukamtangazia ulikuwa unakula kwa ajili ya kutangaza nyimbo eh? Mliingia makubaliano hayo, mkataba uko wapi ambao ulipatiwa eh? Au unazungumza zungumza tu hapa? Nimeshakwambia wewe uwe na nidhamu, na kama uko nyumbani kwenu tayari walishaambiwa kwamba kuna mtu hapa eh? Kama wajaja kukuchukua huku ni shauri yako. Wacha nikwambie, utalala hapa na hii baridi itakupiga mpaka unyooke. Mwangalie kwanza, kazi kula tu, tumbo tumbo wewe. Unafikiri afande mimi nakutania? Kweli mimi afande ni mwanamuziki. Hii mwanamuziki chipukizi, lakini nyimbo zangu hazijafika huko. Lakini afande, mimi ni mwanamuziki. We niachie tu. We ipo siku utaniona kwenye TV. Mimi si nakwambia, mimi Imelda, utaniona kwenye TV afande. Sasa afande, sikiliza nikwambie, hata kakuku akakuwa kakubwa, kalikuwa tu kadogo. Mimi nikajua kakuku ka 500. Kwani we afande hujawahi kulaga kakuku ka 500? Si ile kichwa kiboribo wanakuwa wamesokotea huko na miguu ya kuku. Sasa mimi nikajua siku hiyo wale wanauza tu zile nyama nzuri ni 500. Si nikamwambia mimi nina kapesa hapa. Nilikuwa na kabuku. Akakataa, akaniambia nafanya mchezo. Si ndo akanileta huko. Afande, sikiliza nikwambie, we nitoe nikale kwetu. Hivi wewe unafanya mimi mtoto mwenzio au unanifanya mimi kama mwenda wazimu ha? Unajitoa ufahamu eh? Sasa utakaa hapo, nimeshakwambia utakaa hapo, na wasipokuja kukuchukua na kupeleka kwa mbwa wakali. Mbwa wakali kwanza wakufundishe namna ya kukaa huko gerezani. Unijui vizuri wewe. Tena usinisumbue na nisisikie kelele yako. Ukiweka tu ngwe, utaona kitu ambacho nakuitia. Nakuitia yani, unijui. Wacha niende, usinipotezee muda. Nilikukataza wewe kuweza kufika hapa dukani kwangu. Si nilishakwambia sitaki kukuona Mr. Wine? Ama kuna kitu kingine ambacho ulisahau hapa? Nilisema sitaki kukuona na sitaki kutongozwa ovyo. Umesikia Mr. Wine? Najua michezo yako ya kuwaangalia watu ambao wana matatizo alafu ndo hapo hapo unaingia. Sikiliza nikwambie Mr. Wine, naomba ufanye utoke. Nisije nikakukosea adabu nikakujazia nzi huku kibao. Hebu fanya utoke bwana. Mimi nilishasema uende na shughuli zako, nilimaanisha kwamba uende na shughuli zako. Uniache mimi Latifa na matatizo yangu. Umesikia Mr. Wine?
Unajua, nilikuwa najua kama ni mwanamke ambaye una akili timamu, kumbe ni mwanamke ambaye uko kichwani kidogo hauna akili timamu, na ndio maana hata umeachwa eh. Angekuwepo anakupenda kweli, angekuwepo hapa ameng'ang'ania, alikuacha kwa sababu hauna akili timamu. Ninakuja mimi Mr. Y, kila mtu akiniona anatetemeka, anasema saa ngapi nitampata Mr. Y. Nikaamua kukusaidia wewe ah, maskini, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho uko nacho. Haka kaduka kwangu ni sawasawa na kakiberiti, naenda tu nanunua kaberiti alafu nakatupa huko bila hata kukajali. Unajiona sasa umefika, unaanza kudharau watu, hata wale matajiri Ha? Nimekuja kwako wako unyenyekevu kwamba nakupenda. Ha? Upo upo tu unashangaa shangaa, hauna mtu ambaye hata anakusitiri. Nikaamua kuja kukusitiri. Ha? Unakataa, unaanza kuniambia kwamba hunitaki katika haka kakiberiti.
Naona sasa umeamua kufungua hiyo pua yako vizuri. Nilikuwa nakusubiri sana ufike hapa. Umesikia we Mr. Wine? Sikiliza nikwambie. Sio kama sikujui, nakujua vizuri, mshenzi mshenzi tu, mwanaume mshenzi wewe. Ah? Na kama ulikuwa unategemea uanze kunichukua mimi kwa ajili ya matatizo yangu, Mr. Wine umefeli. Yaani wewe sema chochote unachokitaka. Mwanaume tajiri, ungekuwa tajiri ungekaa nyumbani kwako na yule mwanamke wako ukampendezesha. Mwanamke mwenyewe kasefuka kama sijui kitu gani. Yaani ukimuona tu huyo mwanamke wako unajua kabisa hapa pana shida. Ha? Ungekaa pale ungeweza kumremba. Unaona watoto wazuri tunapendeza huku nje, unakuja na vigurubaja vyako, unafikiri kazi rahisi kweli eh? Kama rahisi, mtunze mkeo nyumbani, wacha kunisumbua mimi Latfa, na kinachokuleta hapa sijui hata kitu gani. Si ushakataliwa wewe, hujui kukataliwa kwani eh? Kama tajiri basi nenda, si una pesa, utapata hao wanawake ambao wanakutetemekea. Uje uue watu na maradhi bure, manake wewe ninavyokuona wewe una kitu kama songwengwe sijui, manake ulivyo king'ang'anizi we mzee. Hey, sikiliza nikwambie wewe, niliachwa ndio, tena ningeachwa asubuhi saa 6 na jioni. Hata katika hii dunia ningekuwa nimebaki mimi peke yangu na wewe, bado nisingeolewa, ningebaki mlingoti chuma, bendera chuma na pepea tu. Haya, fanya utoke, fanya utoke, usiniletee madharau katika duka langu wewe, wakati wewe mwenyewe hata kiberiti una mke mwenyewe umemfungia ndani kaa utumbo.
Angalia mwanamke ambaye anafungua pua, angalia mwanamke ambaye anasema. Wewe unasemezana, unasemezana kitu gani eh? Yaani unasemezana kama vile una nguvu eh? Mwangalie kwanza, yaani vururu vururu nyingi, kumbe mwanamke mwenyewe hata mshindo hauna. Huyo mwanamke wangu wewe unamjua? Unajua ni kiasi gani ambacho nawapeleka chakula nyumbani? Yaani unajua hiyo friji yangu kwanza ni ya bei gani? Ama unakaa tu hapo unanipigia kelele? Unajua haka kasuti nimenunua, unafikiri nimenunua kaduka kama kakwako eh? Hiyo suti nimeagiza, nimetoa nje, na ndio maana unaniona napendeza. Sasa sikiliza nikwambie wewe, mimi ni Mr. Y. Nikiamua hata kakaduka naweza nikawatuma wauni wakakaboromoa, alafu nikaangalia utatambia wapi, utatambia nani ha? Nguvu ya pesa unaijua? Hii ni nguvu ya pesa. Mwangalie kwanza, na kocha nitakuonyesha
Hey, subutu, nakwambia subutu. Eti uboromoe kakaduka watumia wauni, nakwambia utanijua, nakwambia kama mimi Latfa ama kitu gani eh? Unajidai we mwanaume mshenzi, tuko wanawake washenzi kwa taarifa yako, sio yule wa kwako ambao umemfungia ndani, ambaye akikuona anaogopa, anatatarika, anajua kama mume wake amekuja. Hapa umekutana na kigongo, mimi mwanamke na nusu. Haya, fanya utoke bwana wewe na vigulubalaja vyako. Una miguu yenyewe unayo basi, kaspo kuza baskeli unachomoa unamchapia mtoto. Haya, fanya timua.
hayo maneno unayoniambia sasa hivi. Angalia, ipo siku utayakumbuka, ipo siku utayakumbuka. Unamwambia kabisa Mr. Wine, the rich don, unaniambia mimi hayo maneno. Hey, utasema nakwambia, utalia na kusaga meno, utalia na kusaga meno. Huu mguu wangu nikiuondoa hapo, kinachofuata ni vita. Ngoja uone.
Amina, juzi tu umeomba msamaha nikakusamehe, ukasema kwamba utakuwa unawahi kazini. Mbona umeanza tena kuchelewa kazini Amina? Ha? Unajua kuna muda ukifika watu wanatakiwa wafanye kazi, sio kazi ya kupitisha vikombe vya chai sasa tunywe. Amina, ha? Mbona unarudia kule ambapo umetoka? Mbona unarudia makosa yale yale ambayo unayafanya kila wakati? Unataka mimi nikuvumilie kwa kiasi gani Amina? Kwa sababu nimeshasema kuchelewa kazini ni mwiko, unatakiwa uwahi. Wewe sekta yako ni muhimu Amina. Ni nini ambacho kinakukwamisha, labda kinakufanya wewe uweze kuchelewa kazini ha? Ili niweze hata basi kukusaidia uwe unawahi kazini. Watu wawe wanakunywa chai kwa wakati wanapokuwa wanaanza kazi, so wanarudi tena kunywa chai. Amina, hebu niambie tatizo ni nini? Madam, nisamehe sana. Jana unajua nilipata mgeni, yule mgeni akawa king'ang'anizi, hapanduki, haondoki. Kwa hiyo nikachelewa kidogo kuweza kulala. Madam, nisamehe sana. Lakini nitakuwa na wahi. Si unajua alafu tu usafiri kuko mbalimbali kidogo. Kwa hiyo mpaka niweze kufika hapa wakati mwingine natembea na miguu kwa sababu nakuwa sina nauli. Ndio maana nimechelewa. Kama leo nimepiga teke, sina nauli. Kwa hiyo nimetembea mwendo mrefu Ndio maana unaona kwamba imechukua muda mimi kuweza kuwahi hapa. Madam, samahani sana. Lakini nakuahidi kwamba hizo siku zinazoendelea nitawahi kuamka usiku zaidi. Wacha nije. Hata kama nitang'atwa na maumbwa, mimi ni mkakamavu. Nitawahi kazini. Sawa madam? Samehe sana. Amina, kama tatizo ni nauli, utakuwa unapitia jioni pesa yako ya kuja asubuhi hapa. Nitakuwa nakupa nauli ili uweze kuwahi. Sawa Amina? Na mimi unajua kabisa tukishindwana mimi nitakuondoa Amina. Safari hii sitokuonea huruma kama nilivyokuonea huruma kitambo. Inabidi ujitume na ujue una majukumu yako ya kazi na ufanye kazi kama inavyotakiwa. Sawa Amina? Sio tunakaa tu hapa tunazungumzia kitu kimoja kila wakati, tunazungumzia kitu kimoja mimi na wewe. Hapana. Sawa madam, nitakuwa na wahi na nitakuwa nafanya shughuli zangu kwa wakati. Asante kwa kunipatia nauli. Hata yale matatizo madogo madogo nitakuwa natatua na hiyo nauli. Asante sana madam. Amina, nimefurahi. Hivi Amina, umenielewa? Lakini mimi hiyo nauli nakupa ili uweze kuwahi kazini, sio kutatua matatizo yako madogo madogo. Matatizo madogo madogo tatua na mshahara. Nilikuongeza mshahara kiasi. Hivi Amina, unajua kazi ambayo unaoifanya na kitu ambacho ninakufanyia ni kwamba nakupendelea kuliko maelezo. Hebu nifanyie kazi ambayo inatakiwa. Usitake kuniuzi kila wakati. Haya, fanya nenda basi. Kapike hiyo chai haraka haraka watu waweze kunywa. Haya sasa, kimbelembele, pekechu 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 pekechu. Aha, umekuja kufanya nini? Ha? Wewe sikiliza nikwambie. Ha? Wewe utabaki na iko kimbelembele chako. Yaani usinione Amina nimeongeleshwa na boss. Na wewe unataka kuja ujue ni nini kinaendelea. Ha? Unafikiri nimefukuzwa tena kazi? Utasubiria sana. Yaani wewe unaweza ukafukuzwa kazi ukaniacha hapa. Ha? Haya, ondoka, usiharibu raha zangu. Manake nimepata mume. Mimi sio kama wewe. Fanya uondoke. Fanya utoke hapa. Amina, ni mwanaume gani atakubali kukaa na wewe? Ni mwanaume gani atakubali kukaa na mwanamke ambaye saa zote hiyo shingo imenyosha utasema bunduki nataka kufyatuliwa? Eh? Wewe Amina wewe unajiona, unajielewa kweli? Eh? Wewe na mimi, yani mimi tatizo langu ni mimi kwamba uwaga nafungua roho, naongea, nazungumza. Eh? Wewe Amina, wewe unajidai kwamba unaongea kipolisi, kijeshi, sijui kinini, kijemedari. Amina, wewe ukakamavu ungepeleka huko, sio hapa. Umesikia wewe Amina? Sikiliza nikwambie, nimekuona unasukwa, unachambwa. Amina, umefanya kitu gani? Ama umeshamwibia boss? Maanake wewe Amina ulivyo, umekaa kidokozi dokozi, kiwizi wizi, kijambazi jambazi. Amina. Sasa sikiliza nikwambie wewe Amina, mimi ni mjanja kuliko unavyofikiria. Sasa nataka nikafanyiwe tambiko nyumbani kwetu. Utanisindikiza nikafanyiwe hiyo tambiko. Nataka nikasafishwe safishwe. Si unaniona mimi? Yaani nakuwa nateseka nateseka nateseka, hao wanaume wanakimbia. Kuna kitu, kuna mtu tayari ameshanitupia kizizi. Ama ni wewe Amina? Usikute ni wewe Amina umeshanitupia kizizi. Yaani kila mwanaume ananiona kama wewe. Angalia hii ng'ombe eti inafungua mdomo. Takacha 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 takacha. Eh? Unafungua mdomo unamwambia nani? Yaani wewe na mimi tunaweza tukawa ni sawa? Yaani mimi Amina sasa hivi nimeshakula chumvi. Wewe sasa ni kijana mdogo, lakini wenyewe wakifika wanakimbia. Usibora hata ungevilishwa kivuli changu. Yaani bora hata ningekupiga zaiko langa langa langu. Zaiko langa langa lina bahati. Mimi napata wachumba. Hapa sasa hivi mwenyewe nina mchumba. Ha? Wewe sasa wanatalachuka, wanakimbia, wanatokota, wanaruka. Ha? Ukiangalia ni nini? Hicho kimdomo, ni kimdomo. Ha? Alafu unajidai oh, mrembo mzuri. Mzuri lakini akili hauna. Mwanamke ukiwa na uzuri bila kutumia akili lazima upotee. Ha? Unaona wenzako wale kina mtu mfupi. Ha? Unamwonaga mtu mfupi anaongea na talachuka kama unavyotalachuka wewe. Unaona huyo unayemwita kimbaba. Kimbaba unamwona anaongea kama wewe. Eh? Wewe, Madam Kikoti mwenyewe amekushinda. Madam Kikoti. Ah, hebu fanya utoke. Amina, mimi na wewe kwani tunagombana? Mbona sasa unakuwa unakaa hapa yani kama una serikali na mimi? Unajua Amina, mimi sio mchawi wako. Na mimi najua wewe sio mchawi wangu. Mimi nimekuuliza tu Amina kama kuna kitu ambacho umekifanya. Sikiliza nikwambie Amina, yawezekana hata ni Madam Kikoti. Maanake Madam Kikoti naye Yesu akiona wanaume anakimbilia anakimbilia anakimbilia, lakini wapi? Na kale kamdomo kanatoa harufu. Atakuwa hajui kusugua ulimi vizuri. Yaani ule ulimi atakuwa hajui kusugua, yani anatembea na ulimi wake hivyo hivyo zengwe zengwe. Yaani badala ashikamate huo mswaki, yani mimi ningekamata hata ile brush la kunawia huko miguu, Ingiza huko mdomoni, yani ni kwachu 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 kwachu. Yesu, Amina. Sikiliza sasa nikwambie Amina. Wewe, mi nataka nikafanywe lile tambiko kule baharini. Yaani niondoe hichi kikwasu na nuksi ambazo niko nazo, niziache huko baharini. Nije sasa msafi. Naomba Amina nisindikize, na unajua wewe ni rafiki yangu. Lakini kabla hujanisindikiza Amina, hebu nipatie kwanza mandazi matatu. Jana nakwambia tumepika njugu mawe. Hizo njugu mawe nakwambia hata mafuta hazijawekwa, hata nazi hazina. Yaani zilikuwa kwa kwasu kwa kwasu, yaani zimesimama huko tumboni kama nakula kidunda. Kama nakula kitenesi, na iko kitenesi. Yesu, hicho kitenesi kilikuwa ni cha ajabu Mungu. Yani Amina, Yesu, afu hicho uweze amini hizo njugu mawe tulikuwa tunakula na ugali. Yesu, Amina. Yaani ya maisha ni magumu Mungu. Wengine wanakamata nyama, wanang'ata, mimi nang'ata nyama ndotoni. Amina, niligata paja la kuku ndotoni. Amina, wacha kabisa. Nakwambia njaa itakuwa, njaa itakuwa. Yaani nilivyoona pekecho pekecho, nilijua tu una njaa. Haya, kaka elishe makalio kule, takuletea chai pale. Haya, madam, unasemaje? Umekuja katika kituo cha polisi. Ni nani ambaye umekuja kumfuata katika kituo cha polisi? Ha? Ama kuna na wewe unataka tukuweke ndani kidogo hapo ukapumzike? Samahani afande. Nilipokea ujumbe kwamba hapa nahitajika na ndio maana nimefika hapa. Sasa sijui kuna tatizo gani. Jina langu naitwa Chantel Gonzale. Chantel Gonzale, kumbe ni wewe. Nikajua ni pandikizi la mtu. Hongera sana. Nasikia sifa zako huko kutoka kwa watu mbalimbali. Wewe ni mwanamke shupavu sana na unawavutia wanawake wengi katika masuala ya kibiashara. Ha? Yaani sisi tunafurahi tukiona mwanamke ambaye anapambana kama wewe bila kutumia vitu vingine vya ajabu ajabu. Na mimi mwenyewe nakuwa pia inspired. Lakini tuachane na hayo. Leo umeitwa hapa katika kituo kwa sababu kuna msichana ambaye anasema kwamba anakaa nyumbani kwako. Alipita katika hoteli moja pale katikati na akala chakula cha shilingi 30,000 na hakufanikiwa kulipa hiyo pesa, alikuwa hana, ana shilingi 1,000 tu katika mfuko wake. Kwa hiyo wamemleta hapa, wanataka walipe pesa yao. Ndio maana tukakupigia simu. Pole kwa usumbufu. Kijana wako yuko ndani huko. Samahani afande, sijajua jina la huyo kijana wangu ambaye umemweka ndani, kwa sababu siku hizi dunia imeharibika. Mtu anaweza akasingizia tu namfahamu fulani wakati kumbe hata hamfahamu huyo fulani wala hawajawahi kukutana. Ha? Itakuwa sio vibaya afande ukanitajia hilo jina la huyo kijana wangu ambaye mmemweka hapa ndani. Huyo msichana anaitwa Rebecca. Ni msichana mmoja, kama wakati mwingine ukizungumza naye anazungumza vitu vinaeleweka, wakati mwingine anatoka anazungumza vitu vya ajabu ajabu. Sijui ni mwenda wazimu yule ama sijui niko ha? Manake anaonekana kabisa yani kuna tatizo kwenye ubongo wake. Da, sawa afande. Nimekuelewa na nitalipa hiyo pesa. Sasa sijui nalipa hapa polisi, na poleni sana kwa usumbufu. Ndio ni msichana wangu ambaye tunakaa naye, ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo hakuna shida afande. Sijui kwa nini alikula bila kuchukua pesa, kwa sababu kuna pesa ambayo ilikuwepo nyumbani, sijui kwa nini hakuibeba. Nisamehe sana afande, na pole kwa usumbufu. Sawa basi boss. Ha? Na mimi usisahau kuniachia hapo ya chai kidogo. Si unajua? Ha? Utajaza fomu alafu tutakwenda kumtoa, utaondoka naye kwa sababu hana kesi yule. Ha? Tulimweka tu hapa ili kumtishia aweze kulipa hiyo pesa. Na pesa ya huyo mtu utaiacha hapa. Akija ataichukua pesa yake. Hakuna shida afande, na mimi nashukuru kwa kunihifadhia kijana wangu, kwa sababu yawezekana hata labda wangempiga ama wangemuumiza, jambo ambalo lingekuwa ni baya zaidi. Nashukuru sana kwa kuweza kunihifadhia kijana wangu. Asante afande. Usijali, ya chai ipo, hauwezi kukosa afande. Na mimi napenda sana nikikuta mwanamke ambaye anafanya kazi kwa juhudi, hasa hizi kazi ambazo watu wengine wanadhani kwamba mwanamke hawezi kufanya, anaweza kufanya mwanaume peke yake. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kukukuta hapa afande. Asante sana.